Hapa na nyumba ina stop order ya mahakama. Kwa kweli hii familia haijatendewa haki. Hata kama huyo kaka alinunua baadhi ya hisa za wanafamilia, ingebidi wakae wajadiliane, lakini huu ni udhalilishaji, na mpaka saa hizi kumeshatokea mauaji ya mtu mmoja hapa na hatuwezi kujua chochote kinachoendelea. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tukufu, mama yetu Samia aingilie hili swala kati, kwa sababu huu ni uonevu na hapo unatumika ubabe. Ili kabila la Kikinga ni wababe, wanataka mali za watu kwa nguvu. Hii ni mali ya wafu na isitoshe ni mali ya msikiti. Mama Samia Suluhu, popote ulipo mama yetu, hebu simamia hili swala, maana hapa wanafamilia washapoteza maisha.
Nyumba hii ina wasia na wakfu, na nyumba hii bado ipo mahakamani na kesi inaendelea mahakamani. Na kama kesi inaendelea mahakamani, hawa wanakuja kuvamia na stop order haijatoka mahakamani, na kisheria mahakama itoke ndani ya siku 14 mtu aambiwe, lakini wanakuja hapa bila ya kibali, wanakuja hapa wanakodi watu kwa ajili ya kuja kufanya vurugu, lakini watuonyeshe kibali kiko wapi na sheria iko wapi? Na kisheria angekuja mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au jaji mwenyewe, lakini wanatumia mwanasheria. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, utusaidie. Nyumba hii ina madrasa, ina wakfu na ina maduka, na kila mtu na kila familia ishapewa haki yake, na kila mtu kashapewa maduka yake, na kesi bado inaendelea mahakamani. Mahakamani stop order haijatoka, wamekuja kutuvamia hawa watu.
Bali na hapo hatutakubali, hatutakubali. Tuangalie usalama wa Sara. Lakini kwa nini ndugu huyu kijana anazuia kwamba tusipate kuangalia usalama wa Sara? Je, kama nyinyi muondoke au Sara awe juu ameshapoteza maisha? Hivi ni vitu vya dunia tu, au watu wengine wameshakufa juu.
Watu wako nje wanaisha.
Kwa nini huyu ndugu yake Michael anakataa? Sisi hatukubali. Hela itabaki kuwa hela na sheria itabaki kuwa sheria. Mimi napanda juu mwandishi, naomba chochote kinachotaka kutokea kitokee. Ha? Mwandishi, mimi ninapanda juu kuangalia usalama wa Sara. Ha? Watatokeaje security kwamba watu wasipande wakati vitu kama hivi ndio vimeshaonekana? Sisi tunataka kujua usalama wa Sara ukoje. Anazuia hakuna mtu kupanda juu, sisi tunapanda. Mwandishi, tupande tuangalie hali na serikali iangalie hali. Kituo cha Msimbazi kinavyofanya sivyo. Kinakuja kusimamia uhalifu wa watu kuuliwa na kukatana katana na kuchukua mali zao. Tuangalie usalama wa Sara. Kwa hiyo hapa mwandishi, tunaangalia usalama wa huyu dada Mwenyezi mali zake, na hii nyumba ni ya wafu. Wazee, mashehe muko wapi? Mashehe muko wapi? Hii familia inateseka. Familia mzee Mohamed Budini inateseka. Mashehe wa Kariakoo mko wapi? Hebu oneni kilichotokea. Nyumba ina madrasa, inakuza watoto kiroho. Nyumba ina madrasa inakuza watoto kiroho. Leo kimetokea kitu kama hichi, twende madrasa. Na bado isitoshe mtu mmoja anakaa chini, haturuhusu.
Hebu angalia ndio sio kuhamisha nyumba.
Huku ni madrasa
Amekuja kwa hasira.
Majina kwanza.
Mimi naitwa Evaristi Peter Mchaga Kibosho. Asubuhi nimekuja mimi na duka hapo chini, mimi nayaga asubuhi. Nimekuja nikakuta ndugu yetu amekatwa na mapanga, kikosi kime mapanga kina silaha. Tukamwambia nini? Tukasema tunataka tumuue mlinzi hapa, tunataka tufahamie. Kamwambia sheria mnayo, akasema ondoka hapa tukakata. Akachukua mlinzi wetu akampiga vibaya, akachukua mwingine akamkatakata na mapanga. Kama vile
Yaani hali ikoje? Kuna mtu yote amepoteza maisha?
kuna hapa leo hospitali kama hali yake itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu amemkata panga hapa ya sime na mwingine amempiga vibaya, amemvunja na mbavu, sijui amekimbilia wapi.
kama ulivyomwona kwenye Defender.
Kuna mwingine Juma amepigwa vibaya sana. Na kwa hiyo naomba serikali swala hili liingilie, kwa sababu kama ni haki mwenye nyumba amenunua kwa haki, hafuata haki, lakini kama ni sio haki, kwa nini anyanyaswe? Kwa sababu na sheria hamna kuja saa 12 usiku kamili, mahakama haijafunguliwa, bendera haijashuka, wanakuja usiku ni kama majambazi.
Nyumba hii ina wasia na wakfu, na nyumba hii bado ipo mahakamani na kesi inaendelea mahakamani. Na kama kesi inaendelea mahakamani, hawa wanakuja kuvamia.
Na stop order haijatoka mahakamani, na kisheria mahakama itoke ndani ya siku 14 mtu aambiwe, lakini wanakuja hapa bila ya kibali, wanakuja hapa wanakodi watu kwa ajili ya kuja kufanya vurugu, lakini watuonyeshe kibali kiko wapi na sheria iko wapi? Na kisheria angekuja mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au jaji mwenyewe, lakini wanatumia mwanasheria. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, utusaidie. Nyumba hii ina madrasa, ina wakfu na ina maduka, na kila mtu na kila familia ishapewa haki yake, na kila mtu kashapewa maduka yake, na kesi bado inaendelea mahakamani. Mahakamani stop order haijatoka, wamekuja kutuvamia hawa watu.
Naitwa Basawa Saadi Musa, ni mmoja wa operation katika hii swala lipo. Ni kwamba hao watu walipewa stop order siku 21 na swala liko mahakamani. Mahakamani wakasema kwamba inabidi hao mabwana watoke, wakapewa siku 14, ila siku 14 zenyewe zimefika na zikapita, wakapewa tena siku 12, wakapewa tena siku 7, lakini uwezekano wenyewe kutoka. Wamekuja na mapanga hapa, tumekuja kufanya eviction kwamba tuhamishe ili ambaye yuko mahakamani wafuatilie wenyewe mahakamani. Stop order alikataliwa. Kanipiga panga nikalizuia, alikunifika. Kwa hiyo nikadhibiti ile panga, na yule bwana ambaye alikuwa hapa Mwarabu alikuwa na watu wengine, tukazidi nguvu, tukachukua. Na sasa hivi kama unavyoona tunawahamisha kisheria, hatuchukui sheria mkononi.
Labda mna uthibitisho wa hiyo hati ambayo ya mahakama ni naweza kuiona?
Hati ya mahakama ipo, kila kitu tupo, tutakupa, tutakabidhi, na tuko na polisi kama ulivyoona pale, Defender imekuja na tumepewa na mwenyekiti wa sasa mitaa na mjumbe, watu wote wamekuja hapa. Tuko sahihi kabisa, hatuwezi kuingia kwenye eneo la mtu bila ridhaa ya mahakama, na tukafanya taratibu ya polisi, tukaenda polisi Msimbazi, tukachukua kibali, kila kitu. Kwa hiyo tuko kisheria, tumeambiwa bwana watoeni hao watu, hauwezi kuja eneo la mtu bila kupata.
Na kuna kiongozi yote wa serikali ya mtaa hapa sasa hivi ama wa polisi ambao wanasimamia zoezi?
Nadhani wewe umeona polisi limechukua limetoka hapo, kuna mtu ambaye aliumia, ambaye alitaka kunipiga panga. Vile wenzangu walimvamia. Baada ya kumvamia tukaokoa ili panga lake sime, na amepelekwa, alijeruhiwa akaanguka, wamempeleka hospitali. Defender uliona ilitoka hapo.
Kilichojiri hapa kama unavyoona, I'm shocked. Sijui niseme nini, sina la kuongea. Msaada tumeomba sana, zuio tumepewa, zuio tunalo la nyumba nzima, wao bila kujali zuio. Jana nimepigiwa simu mimi naelezwa kwamba mnakuja kuvamiwa alfajiri usiku wa leo kuamkia alfajiri. Kwa hiyo kama unavyoona, kama taarifa zilivyokuja, wamefanya hivyo hivyo, wamekuja wamevamia, na chini kulikuwa na brother yangu Badrudin akajaribu kuwazuia yeye pamoja na wengine, na waliokuja walikuwa wengi mno, hata wasingeweza kupambana nao. Zilikuja karibu fuso mbili, wamevamia, wamewapiga piga, wamepiga watu mapanga pale chini, wakazidiwa na Badrudin ameumizwa, amepelekwa hospitali, na kuna wengine pia walinzi ambao walikuwa wakisaidia hapo chini wameumizwa, wamepelekwa hospitali. Kwa hiyo hali ndio kama hivi unavyoona, hakuna msaada wowote ambao sisi tuliupata, na sisi tuna zuio, kesi ipo mahakamani, hawana haki ya kuja hapa, hawana karatasi ya mahakama. Kwa kweli sielewi kitu gani kinachofanya tusipate msaada kutoka serikalini, kutoka polisi, kutoka kwa viongozi wengine wa juu. Sielewi kwa nini hatupati msaada huo. Nafikiri wao ndio wanaelewa kwa nini hatupati msaada huo. Na sasa hivi hapa chini mpaka chini huko Nasikia wanazuia watu wasipande juu huku, na vitu vyetu vyote wamechukua, ma TV yote, meza za ofisi, vitanda, kila kitu, baadhi ya nguo wameacha tu vile vitu ambavyo wameviona havina thamani kwao. Na narudia tena, wamefanya hivi kinyume cha sheria. Sisi tuna zuio na kesi ipo mahakamani. Tutajaribu kuomba tena msaada kwa viongozi wengine wa juu zaidi ya hapo tulipoomba, sababu hapa tulipoomba hatukupata msaada wowote ule, na dalili zilionyesha toka mwanzo kama hakuna msaada wowote wakati tupo ofisi ya mkuu wa wilaya, na tuliona kabisa kama wao pale, japokuwa sisi ndio tulipeleka malalamiko, lakini tuliona kwamba wao pale ndio walikuwa na wanasikilizwa zaidi, mpaka document zikaandikwa kwamba wao ndio walipeleka malalamiko, wakati Watanzania wote wanashuhudia. Mimi ndio niloanza kutoka kwenye TV Channel 1, Channel 10 sorry, na nikaomba msaada na nikaitwa. Nilipoitwa kwa mkuu wa wilaya, nilijua hapo ndio msaada utaanza.